Huyu ni kiungo namba 10 wa klabu ya Simba ambaye bado hajatambulishwa, lakini za ndani zinasema kwamba tayari ashamalizana na mnyama Simba Neo Maema, bonge moja la namba 10, bonge moja la usajili kama watafanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyu kutoka Mamelodi Sundowns. Bila shaka kama watashindwa kupata saini ya Feisal Salum Feitoto kama inavyosemekana kwamba imeshindikana, basi wanasimba wasio na wasiwasi, Neo Maema ni zaidi ya Feitoto. Kiungo huyu amefanya makubwa sana katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia na timu ya taifa ya South Africa. Ukiangalia uwezo wake, ufundi wake, namna anavyochezea mpira, assist zake, namna ya magoli anavyocheza, unaona jinsi gani ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Si tu atakupa assist na magoli, lakini pia atakupa udambwi udambwi, atakufurahisha, kitu ambacho bila shaka kila Mtanzania anapendaga mambo ya namna hiyo. Neo Maema bonge la mchezaji, kama mnyama Simba atafanikisha kuchukua saini ya mchezaji huyu, basi itakuwa ni bonge moja la usajili msimu huu. Ameanza na beki kutoka Mamelodi Sundowns, Rushine De Reuck ambaye tayari ashatambulishwa hapo jana, na ukiangalia mapokezi yake yamekuwa makubwa sana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, imepata wafuasi wengi, like za kutosha, comment za kutosha. Bila shaka akija Maema itakuwa balaa zaidi. Kumbuka safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba bado haiko sawa, lakini wakipata mtu kama Maema ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu vizuri pale mbele, bila shaka tutashuhudia magoli mengi sana msimu ujao kwenye NBC Premier League, lakini pia michuano ya kimataifa barani Afrika. Neo Maema bonge la mchezaji kwa Simba, itakuwa imepata bonge moja la mchezaji, lakini itakuwa ni changamoto kwa Ahoua ambaye amekuwa mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita, na wengi wanasema anaweza kawa MVP licha ya kuwa ashakuwa mfungaji bora, lakini wanataka pia awe MVP. Atakuwa na wakati mgumu kwa sababu Ahoua ni namba 10, lakini pia Maema ni namba 10. Maema anakupa vitu vingi, sio tu kutoa assist na kufunga, lakini pia anakupa na udambwi udambwi mwingi, kitu ambacho Watanzania na wanasimba wanapenda mambo kama hayo. So Ahoua ajipange kama Maema atakuja kujiunga na klabu ya Simba, lakini yote kwa yote tunamsikiliza mwalimu pia atawapanga vipi, pengine mmoja atatokea pembeni, mwingine atabaki kati. All in all ni kwamba Simba watakuwa wamepata bonge moja la mchezaji kama alivyopata kwa Rushine De Reuck ambaye tayari ashatambulishwa, lakini bado hii saini hajatambulishwa. Tunasubiria pale atakapokuwa ametambulishwa ndipo tuzungumze kwa ukubwa zaidi. Lakini nikukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.